Number 15.
Inasema, ndipo akawashusha kwa kamba dirishani, maana nyumba yake ilikuwa katika ukuta wa mji, naye alikaa ukutani.
Rudia tena.
Ndipo akawashusha kwa kamba dirishani, maana nyumba yake ilikuwa katika ukuta wa mji, naye alikaa ukutani.
Amen. Jehova, ni asante ni kwa neno lako. Wana wako wameketi chini, walikuja with an expectant heart. May you feed us with your word to your glory. In Jesus' name we pray. Amen. Neno la siku ya leo tunaongea juu ya topic ambayo inasema hivi: you are there for a reason and a purpose. You are there for a reason and a purpose. Kwa Kiswahili, uko pale kwa kusudi, kwa sababu na kusudi. Uko pale kwa sababu na kusudi. Na Kikamba, wĩ vau nũndũ wa kĩtumi na kielelo fulani. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ukisoma hapo, tumesoma katika kitabu cha Joshua 2 mstari wa 15. Ukisoma hiyo chapter utapata ya kwamba Joshua wakati alipewa wana wa Israeli aweze kuwaingiza nchi ya ahadi, kabla hawajavuka mto Jordan, aliweza kutuma spies wawili. Bwana asifiwe.
Amen.
Waende waangalie, maandiko ilikuwa inaniambia kwamba aliwatuma waende wapeleleze, waangalie nchi na haswa Jericho. Bwana asifiwe. Na walipoenda pale, maandiko ilikuwa inaniambia kwamba hao spies wawili walienda kwa mama mmoja aliyekuwa anaitwa Rahab. Rahabu alikuwa kahaba, aĩ malaya. Bwana asifiwe. Na wakati walienda pale, walijipata wameangukia mikononi mwake na wakaingia kwa nyumba yake na akawakaribisha. Walipokaribishwa pale, mfalme aliposikia ya kwamba kuna watu ambao wametoka ng'ambo ile ingine ya Jordan ambao ni wana wa Israeli, akawa anakumbuka ya kwamba hao wana wa Israeli ambao wameingia katika mji wako na uwezo wa kuwamaliza. Ndiko ilikuwa inaniambia kwamba alikuwa anawakumbusha ya kwamba mjue hao wana wa Israeli walimaliza wafalme walipokuwa wanakuja kukaribia mji huu ambao wameahidiwa kuingia. Na walipoingia katika ile boma ya yule mwanamke, mfalme alitumana na akaambia yule mwanamke, tunataka ututolee hao wanaume umeingiza kwako ndani. Haleluya.
Amen.
Na alipotumana pale, maandiko ilikuwa inaniambia kwamba yule mama aliwachukua akawaficha juu. Bwana asifiwe. Aliwachukua akawaficha mahali alikuwa amejengea juu, wajifiche pale. So wale walipokuja kuangalia kwa boma yake, walikuja wakapata hakuna. Ni vile hatuna nafasi ya kusoma hiyo story yote, lakini ningekuelezea na utaielewa, utajisomea kwa wakati wako. Walipoingia pale, walitafuta wale na wakakosa kuwaona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yule mama alikuwa amewaficha, isingalikuwa ni yeye, wangechukuliwa, watolewe nje na wauliwe. Na maandiko mahali tumesoma katika kitabu cha Joshua 2:15 imetuambia ya kwamba huyu mama baada ya wale kuingia kwa nyumba yake na kupata hakuna, alienda akaongea na wao na akawaambia ya kwamba sasa teremkeni na hii kamba, mtoke nje ya lango na muende kabisa mjifiche. Baada ya siku kama 3 mtaweza kujitokelezea ili msitafute muuliwe. Na tumesoma.
Tukaambiwa kwamba then she let them down by the rope. Aliwaachilia na kamba. Haleluya. Aliwaachilia na kamba, wakateremuka mpaka wakafika chini. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inatuambia kwa huo mstari, katika ile dirisha walioteremkia pale, maandiko inaniambia kwamba nyumba ya huyu mama ilikuwa imejengwa in the city hall. Yaani katika ule mji yeye alikuwa kwa ukuta. Ni kumaanisha ya kwamba mahali tumejenga ile kanisa, ule ukuta wa malango pale, nyumba yake ilikuwa hapo. Kwa hivyo kwake ilikuwa rahisi, katika ile dirisha ameweka panda ya ukuta kuwateremshia pale kwa dirisha na kamba, waende pande ile ingine watoroke. Tuko pamoja? So nyumba yake, maandiko inatuambia kwamba ilikuwa imejengwa on the city hall. Katika ile wall, hapo ndipo nyumba ya yule mama ilikuwa imejengwa. Bwana asifiwe. Na nilipokuwa ninasoma ile neno, na Roho wa Bwana alipokuwa akinihudumia akiniambia ya kwamba I am where I am for a reason and for a purpose. Hapo ndipo niliangalia ile neno na nikaangalia mama kahaba ambaye hakuwa anajulikana na watu kwa uzuri, ya kwamba yeye alikuwa amejulikana kama kahaba Rahabu. Lakini Mungu alipokuwa anamwangalia, alikuwa anaona mmoja ambaye anaweza kutumia to rescue the two kwa mikono ya maadui. Haleluya. Alikuwa anaangalia yule mama na anaona huyu nyinyi mnamuona akiwa malaya, bali mimi nimemuona akiwa anaweza tumika kusaidia watu wangu wasiingie katika mikono ya adui wamalizwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na Rahab akiwa ajui Mungu hivyo alivyokuwa amjui, akaweza kusimama kwa nafasi ya Mungu.
Amen.
Na Roho Bwana akawa ananiambia kwamba sisi zote mahali tulipo tuko mahali pale kwa sababu na kusudi la Mungu.
Amen.
Huenda ikawa hujawahi jielewa kwa nini uko katika hiyo boma. Huenda ikawa hujajielewa kwa nini uko katikati ya wamama, kwa nini uko katikati ya wazee, kwa nini uko katikati ya wanarika. Lakini siku ya leo nimekuja kukuletea habari njema, nikuambie ya kwamba mahali ulipo uko pale kwa kusudi la Mungu na sababu zake. Haleluya. Tunaona katika Biblia kitabu cha Esther, Esther akiwa ni mtoto ambaye aliishi na Mordekai ngoli yake. Ukisoma Esther 4 verse 14 utapata ya kwamba yule msichana pale alikuwa mahali ambapo sio kwao, huko hakukuwa kwao, lakini kupitia kwa Mungu mikononi mwa Mordekai akaweza kufanyika malkia. Na wakati alifanyika malkia, hapo ndipo maandiko ilikuwa inaniambia kwamba kulikuwa kumetangazwa Wayahudi wote wakaweze kumalizwa. Na ndipo alipopata ile habari Mordekai akaongea na Esther, akamwambia kwamba now this is the time, wakati ndio huu wako wa kutusaidia. Haleluya.
Amen.
Nisomee Esther 4 verse 14.
Esther 4:14 anasema, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo utakapowatokea Wayahudi msaada wa wokovu wa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini nani ajuaye kama wewe huku njia upate?
Hapo sasa sikie mstari vizuri.
Nani ajuaye
Hukuujia ufalme kwa ajili ya
au kuingia katika ufalme
wakati kama huu?
kwa wakati kama huu? Hiyo ni swali. Mordekai anauliza Esther, unajuaje kama haukuwa malkia katika ufalme ili ukaweze kutusaidia kwa wakati kama huu? Bwana asifiwe.
Amen.
Unajuaje wewe Esther haukuingia katika uongozi wa mfalme Ahasuero ili wakati kama huu ukaweza kusaidia wana wa Israeli? Bwana asifiwe.
Yes.
Naomba unisomee Genesis chapter number 45 verse 7 and 8.
45, 7, 8. Inasema Mwanzo 35, 45, mstari ni wa 7 na wa 8.
45.
Mungu alinipeleka mbele yenu kuwahifadhia mazao katika nchi
Huyo ni Yosefu anaongea na wana wa Israeli walipokunja mahali alikuwa Egypt. Aha.
na kuwaokoa ninyi kwa wokovu mkuu.
Aha.
Basi si nyinyi mlionipeleka huku, ila Mungu, naye ameniweka kama baba kwa Farao na bwana katika nyumba yake yote na mtawala katika nchi yote ya Misri.
Yosefu ndugu zake walipokunjia chakula katika nchi ya Misri, walipokuwa wanajihukumu na wanasikia walifanyia huyu ndugu yao makosa, walipokuwa wanajilalamikia wanasema, I wish atungemuuza, I wish atungemtendea haya mabaya. Josefu anasimama na anawaambia, hapana, sio hivyo. Mungu alinituma nije mbele zenu, alinituma nije ili nikaweze kusimama kama baba katika nchi ya Misri, na ili wakati kama huu mtakapokuja huku msikuwe na njaa, ili mkaweze kuishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo sio nyinyi mlinikosea, sio nyinyi mlinifanyia makosa, ilikuwa sababu ya Mungu.
Amen.
Sijui kama kuna mtu ameanza kuona sababu yake mahali alipo sai. Sijui kama kuna mtu anaanza kuona ni kwa nini Mungu alimpitishia hiyo njia mrefu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu ndiye mwenye wakati, ndiye mwenye nafasi na ndiye mwenye hali. Is God of time, place and situations. Hallelujah.
Amen.
Yeye ndiye anafanyanga ukuwe mahali kwa wakati fulani. Yeye ndiye anafanyanga upitizie situation fulani kwa kusudi lake.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ili mipango yake ikaweze kukamilika. Ni mara ngapi ushaijiuliza, na by the way, kwa nini niliolewa hii boma? Na by the way, kwa nini niliokoka? Na by the way, kwa nini niko mahali hapa? Na by the way, kwa nini season hii ninapitia haya mambo? Wewe ushaijiuliza hivyo? Ninajua katika mapito yetu kwa njia moja ama nyingine ushaijiuliza yale maswali. Kwa nini uko hapa? Ukiulizwa kwa nini uko kanisani siku ya leo, unaweza peana sababu. Kwa nini unaitanishwa na madhabahu haya? Unaweza peana Siku ya leo nimekuja kukuambia jambo moja. Uko mahali ulipo kwa sababu na kusudi la Mungu. Uko mahali ulipo kwa sababu na kusudi la Mungu. Umewekwa kwa hiyo boma kwa sababu na kusudi la Mungu. Umewekwa kwa hiyo kazi kwa kusudi, kwa sababu na kusudi la Mungu. Haleluya. Umepewa hiyo ndoa ikiwa hivyo ilivyo kwa sababu na kusudi la Mungu. Umepitia hayo machungu yote na maumivu yote kwa sababu na kusudi la Mungu. Josefu akapitia mambo magumu sana. Akawa brother zake wanataka kumuuza na ili wasimuone tena. Walipoona sio vizuri kumuua, kwa hivyo hata mipango ya kumuua ilikuwa. Na akapitia mambo ambayo ilikuwa magumu, akaenda kuangukia mikononi mwa mke wa Potiphar ambaye yeye alimwangalia na akaona kijana ambaye ni mzuri, anaweza mpaka kumchafua na kufanya mapenzi na yeye. Yule kijana Josefu akapitia mambo machungu sana, lakini cha kushangaza ni ya kwamba huo mstari wa 7 na wa 8 unatuambia ya kwamba msinihurumie mimi, msishangae na mapito yangu, msione yale machungu ninapitia, kwa sababu niko katika sababu na kusudi la Mungu. Haleluya. Joseph akajielewa na akajua ya kwamba niko hapa ili niwasaidie kwa wakati kama huu mko na njaa. Esther akaambiwa na Mordekai, uko katika ufalme, utusaidie kwa wakati huu tumepangiwa kumalizwa. Kwa hivyo mpendwa, jua ya kwamba mahali ulipo hauko pale kimakosa. Mungu ananikumbusha story ya Mama Wambua, tuko na yeye hapa. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuja hapa mara ya kwanza, mboma yake ilikuwa na shida sana. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wameseparate na yeye ametangaza kutoka siku ya leo, mimi hiyo ndoa sitaki. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuja mahali hapa, ninakumbuka Roho Bwana anikumbushe nikimwambia hivi, Mungu aliniambia nikuambie ukuje nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Na alipokuja nyumbani akakuja kanisani na nikamwambia kwamba Mungu anataka kuponya ndoa yako katika madhabahu haya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu mahali alipokuwa ndoa yake haingepona akiwa huko alikuwa, kwa sababu Mungu alikuwa amuweke hapa kwa wakati huu akaweza kuona Mungu. Haleluya. Na tusipoangalia nyakati na wakati wa Mungu, tutaanza kuchanganyikiwa na tujiulize, na kwa nini nipitie haya mambo yote kwa huu muda mrefu hivyo? Yeye amepitia mwaka plus karibu miaka 2. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka wakati Mungu alikuwa akuja kutimiza hiyo kusudi lake ambaye alikuwa nayo. Mara mingi tunapitianga mambo na tunakosa kujua ya kwamba haya mambo tunapitia kwa sababu na kusudi la Mungu. Tukijua tunapitia kwa sababu na kusudi ya Mungu, tutavumilia, tutangojea Mungu. Kwa sababu kama Josefu angetumika kwa wakati ule, wana wa Israeli wangekufa njaa na kusudi la Mungu halingetimia. Lakini kwa sababu kusudi la Mungu lilikuwa wana wa Israeli tuwasome siku ya leo kama taifa la Mungu, alisababisha Josefu apitie magumu mpaka akuje kutumika kuleta usaidizi kwa familia yao. Sikubali mpendwa, ujue mahali ulipo, you are there for a reason and a purpose. Bwana asifiwe. Hauko pale kimakosa, Hata kukua katika madhabahu hii, nikuambie jambo lingine. You are here for a reason and for a purpose.
Amen.
Kwa sababu lazima kukuwa kuna kusudi la Mungu lako kukuleta hapa, sio bure.
Amen.
Kuna sababu la Mungu akulete mahali hapa, sio bure. Lazima kusudi lake liweze kutumia katika maisha yako.
Amen.
Is a matter of time. Is a matter of place.
Amen.
Is a matter of situation. And a matter of God above all. Pigia Yesu makofi. Wakati uko mahali ambapo uko na unajielewa uko mahali pale kwa sababu la Mungu, ni ya kwamba Mungu atakuongoza. Hiyo ni point number 1. Utakapoelewa ya kwamba niko pale kwa sababu na kusudi la Bwana, ni ya kwamba Mungu atakuongoza. Mahali popote utaenda atakuwa na wewe. Katika changamoto zote atakuwa na wewe, atakusaidia wakati wa shida, atakushikilia wakati wa mapito, na ataweza kukupea kusimama kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Naweza andika Proverbs 16 verse 19. Sitasoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Proverbs 16 verse 9. Proverbs 16 verse 9. Hiyo inasema ya kwamba wakati utakubali na uelewe ya kwamba mahali ulipo uko kwa kusudi la Mungu, ni ya kwamba God will direct your steps. Mungu atakuongoza na atakuwa pamoja na wewe. Aliongoza Yosefu katika safari yake mrefu sana. Aliongoza Yosefu kwa miaka mingi sana alipokaa bila kuona watu wa kwao na bila kurudi nyumbani. Lakini kumbe Mungu alimuweka pale akaweze kuwa msaada wa wana wa Israeli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nikwambie jambo la pili, uko pale mahali ulipo ukalete impact, ukalete mabadiliko in short. Haleluya. Uko mahali ulipo ukalete mabadiliko.
Amen.
Kama mahali ulipo haujaleta mabadiliko, haujaingiana na sababu na kusudi la Mungu yako kuwa pale. Kwa sababu hakuna mahali tutaishi mahali ambapo sio kusudi la Mungu.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo mahali Mungu amekuweka, amekuweka pale ukalete impact, ukalete mabadiliko. Ukalete mabadiliko wapi? Mahali ulipo.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni jukumu lako ukajua kwamba hapo uko, hauko pale ukakae tu dee. Uko pale ukalete mabadiliko. Uko pale ukalete mabadiliko na Mungu akaweze kuonekana kupitia kwako. Uko pale hiyo familia ikaone Mungu. Uko pale hiyo kazi ikabadilike. Uko pale ili wale watoto wakaweze kubadilika kupitia kwako. Uko pale hata nje ya Kenya kwa ajili yako ya kukuweka mahali fulani ikaweze kuona Mungu. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Na jambo la tatu ni ya kwamba ukiwa pale ulipo, katika situation zote utapitia, utapitia na ilete wema. Italeta wema. God uses every situation mahali amekuweka ilete wema. Maandiko hutuambia kwamba in Romans 8 verse 28, ni mrefu utajisomea, ya kwamba inamalizia kusema all things work together for good to those who love God. Mambo yote hutendeka kuleta wema kwa wale wote ambao wanampenda Mungu. Bwana asifiwe. Na ukisoma in the book of Genesis 50 verse 20 utapata ya kwamba hakuna mambo ambayo Yosefu alipitia haikuleta wema katika maisha yake. Alikuwa anawekwa korokoroni, akitoka pale anapandishwa cheo. Sijui kama unaelewa hiyo.
Amen.
Yosefu alikuwa anapitia mambo magumu, na anapoweka pitia katika mambo magumu Akaweze kuonekana. Na jambo la nne ni ya kwamba God appoints our times and our places. Mungu ndiye anajuanga mahali tunafaa kukaa kwa wakati fulani.
Amen.
Kuna mtu anasikia mahali ako saa hii sio mahali panafaa. Nimekuja kukuambia kwamba you are in the right place of God.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uko kwa nafasi ya Mungu ile nzuri. Ni kwa sababu ni kupitia kuwa hapo kwa wakati huu Mungu atakutumia.
Amen.
Atakutumia kuleta mabadiliko, atakutumia kuinua watu, atakutumia watu waweze kushuhudia na waseme hakika kunaye Mungu anayeishi milele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utaandika Acts 19, utaenda kujisomea Acts 19 verse ama Meko ma Atũmwa 19 verse 26 and 27. He knows why we are there in a particular time and a season. Alikuwa anaenenda na the apostles na ndiye alikuwa anajua ya kwamba kwa nini Paulo akuwe Filipi na sio Troas. Bwana asifiwe. Alikuwa anaelewa kwa nini Paulo akuwe mahali hapa na sio pale. Anajua ni kwa nini uko hapa PRC na sio Catholic. Haleluya.
Amen.
Anajua ni kwa nini uko hapa na sio Christian, na zote ni kanisa.
Amen.
God knows. Haleluya.
Amen.
Lakini njua ya kwamba amekuweka pale kwa kusudi lake. Amekuweka pale ukalete impact. Amekuweka pale katika kila situation jina lake likatukuzwe, na kupitia kwa hayo yote ataenda kukupea ushindi. Angalia Joseph vile alipata ushindi baada ya hayo yote. Angalia Esther aliposaidia wana wa kwao wa Israeli wasimalizwe, baadaye aliyekuwa amewatengenezea kuwamaliza ambayo ni Haman aliweza kunyongwa na kile ambacho alikuwa ametengeneza. Ni kwa ajili ya watu wa Mungu. Ni kumaanisha ya kwamba tutakapokuwa kwa mahali panaofaa kwa wakati unaofaa, ni ya kwamba Mungu ataweza kututumia, ataweza kushusha baraka zake, ataweza kutuonekania, ataweza kutushikilia, ataweza kutupembeleza, ataweza kututetea, ataweza kutupea ushindi, na chochote ambacho ataachilia tutakuwa tayari kukipokea, kwa sababu kinapoachiliwa hakitaenda mahali ambapo hapafai.
Amen.
Amen.
Kuna watu ambao baraka zinaachiliwa mahali hapa na wanapatwa wako. Haleluya.
Amen.
Zinapoachiliwa na zinapata wako, ni nini inafanyika? Inawapita. Kwa hivyo kuna umuhimu wa kukaa mahali pako, kwa sababu you are there for a reason and a purpose. Na sitaki usahau hiyo, uko mahali hapa kwa sababu na kusudi la Mungu.
Amen. Amen.
Kama malaya Rahab anaweza wekwa na Mungu na anasababisha nyumba yake ikuwe ndio ya mwisho. Kumbuka kuwa hapo maandiko yanatuambia ilikuwa na dirisha. So ni kumaanisha aje? Alikuwa anatumia hiyo dirisha hata kuita wanaume waingie kwa nyumba yake, kwa sababu kazi yake ilikuwa ya ukahaba. Bwana asifiwe. Na kazi yake ikiwa hiyo ya ukahaba, angetumia hiyo dirisha ambayo alikuwa anatumia kuita wanaume waingie kwake, na Mungu anasababisha hiyo dirisha ikuwa hapo. Haikuwa kwa kusudi hiyo alikuwa anafanya, ilikuwa kwa ajili ya wanaume aweze kusifu maisha yao, ili wana wa Israeli waweze kuingia Jorodani, mahali ambapo wameahidiwa katika nchi ya Kanaani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo mpendwa, huyo mtu unaona katika maisha yako, huo musisi ukamutwila nthi. Haleluya. Huyo unamwangalia tu unamchukia na unasikia naangalia eka hata mtwileni wako. Nimekuja kukuambia hiyo, she is there for a reason and for a purpose. Haleluya.
Amen.
Huyo adui yako unamuona katika maisha yako, wacha nikuambie jambo, amewekwa pale na Mungu Wakufe. Ni wakati wa kuombea maadui waongezeke. Haleluya. Ni wakati wa kuombea maadui waongezeke, kwa sababu wale maadui wakiongezeka katika ile nafasi Mungu amekupea, utaweza kushuhudia ukuu wa Mungu.
Amen.
Ni kupitia maadui wamewekwa katika maisha yako, utaenda kuona Mungu.
Amen.
Amen.
Na nikimalizia nitasema ya kwamba kubali kukaa mahali ambapo umewekwa, uko pale kwa sababu na kusudi la Mungu. Simama na miguu yako.